Kwa kweli ilionyesha ndani ya saa 24 tayari ikawasilisha ile government guarantee. Hao CAF wenyewe wakafurahia, wakasema kweli nyie Tanzania mpo tayari. Ndio sababu wanakuja kutuma ile kamati kuja kuangalia sasa masuala mengine tayari serikali imeshathibitisha, na wanakuja hapa Dar es Salaam, wanafika wanakuta serikali yani utayari wake tayari imesha invest kwenye miundombinu ya michezo. Yani ukarabati, hii program ya ukarabati ambayo inaendelea hapa Benjamin Mkapa ilikuwa tayari imeshaanza, tayari mkandarasi yuko site na tayari mkataba wanaonyesha mkataba huko hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vikawahamasisha hata CAF, ile kamati ya utendaji ya CAF, kama ni kamati ya utendaji ya CAF kwenye kufanya maamuzi ni miongoni mwa vigezo ambavyo walivitumia kuweza kuamua mashindano haya yafunguliwe hapa katika uwanja. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapa ni sehemu ya plan ambayo tayari wizara ilikuwa imeshapanga kufanya. Haya maboresho naona yanaendelea tayari kabla hata ya mechi hii hapa kuamini ratiba kupangwa, yalikuwa tayari yameshaanza kufanywa, na hata hivi mechi imalizika kucheza bado haya maboresho yataendelea, kwa sababu mkandarasi ataendelea maboresho yale makubwa kabisa yatamalizika mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo kila kitu hadi hizo siti unavyoziona 60,000 za watazamaji zote zinatakiwa ziondoke kwa ajili ya kuweka siti mpya.
Okay. Pengine turudi katika dakika 90 kwa upande wa Simba Sports Club na mashabiki wake kwa ujumla.
Yeah.
Unadhani siku imefaana kama ambavyo Watanzania wengi walitarajia?
Of course ni kweli mechi ilikuwa yani sare ndio matokeo, ndio wanasema home ground advantage lazima uitumie, kwa sababu wenzetu wote waliofanikiwa huwa lazima uwe na strategy ya kuhakikisha unapata alama tatu kwenye mechi ya nyumbani. Alafu baadaye huwa inakuwa ni rahisi kwenda kuilinda ule ushindi unapokwenda kwenye mechi ya away, kama ambavyo Simba watakwenda kucheza kule Cairo. Lakini sare ya magoli 2-2 lazima pia uangalie kwamba umekutana na nani. Unacheza na Al Ahly, hii ndio timu ambayo imefanikiwa kuliko timu zote barani Afrika. Imeshatoa makombe ya klabu bingwa kuliko timu nyingine zote. Kwa hiyo lazima pia uangalie kwa jicho hilo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba hata ile sare yenyewe ya magoli 2-2 unaona kabisa kwamba yani kuna kitu ambacho Simba wamekipata, lakini pia na wamejifunza, kwa sababu lazima pia uangalie unashindana na nani. Kwa hiyo kwa sare ambayo wameipata, of course ni mwanzo mzuri, kwa sababu ni mashindano makubwa kuliko mashindano mengine yote ya vilabu katika bara la Afrika na ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo kwa kupata sare angalau ndio plan A ni kushinda, lakini angalau hata plan B kupata sare kikubwa ni kuangalia sasa strategy ya kwenda kucheza mechi ya away.
Mwanzo mzuri kwa upande wa Simba, lakini vipi kwa Al Ahly?
Okay, sawa.
Mechi nne za mwisho kuna ugumu sana yeye katika kiwanja cha Benjamin Mkapa kupata alama.
Of course ni moja kati ya kitu ambacho psychologically, na ndio sababu ulikuwa unaona walikuwa na ile delaying tactics. Unaona kabisa wao moja kati ya approach ambayo walikuja nayo ni kupoteza muda, kwa sababu wao yani hata kupata sare kwa wao wamefanikiwa. Ndio sababu ulikuwa unaona approach ambayo walikuwa wanaitumia ilikuwa ni ya kuwafanya Simba wacheze kwa spidi ya chini, tofauti na vile ambavyo wanacheza katika mechi nyingine au wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Katika uwanja wa nyumbani huwaga ni attacking minded, yani wote muda wote wanashambulia, lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza leo hapa unaona kabisa kwamba wanawafanya Simba wakubali kucheza katika spidi ya chini ili wao wanufaike, kwa sababu moja kati ya approach ambayo walikuwa wanaitaka wao ni angalau wapate sare, ambao kwa wao wamefanikiwa kupata sare.
Tukio zima la ufunguzi ambalo Afrika kwa maana ya CAF wameamua kuipa heshima Tanzania kufanya hivyo, kwani ninyi kama serikali limekuwa tukio la namna gani na pengine mnajivunia kipi kwenye tukio kama leo?
Okay.
Kwa kweli tukio hili ni kubwa, tukio hili ni kubwa kwa sababu umeona kwanza viongozi waliokuwepo hapa wa shirikisho la soka barani Afrika, kina wa shirikisho la soka la dunia FIFA, kina Infantino walikuwepo hapa, kina Arsene Wenger walikuwepo hapa na delegation yote, secretariat yote ya FIFA, secretariat ya CAF. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli yamethaminisha kwanza tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu bara la Afrika, kwa maana Tanzania, kumbe sisi tuna thamani kubwa, na ndio sababu tukio kama hili linaletwa hapa.